Mtazamaji wa PMTV, kama tulivyokuwa tunakujuza kwamba safari yoyote ambayo Yanga wanakuwepo basi na sisi tunakuwepo mpaka pale itapokuwa tamati. Kama si tamati yao kwenye michuano hii basi ni tamati ya michuano hii ya kombe la shirikisho Afrika. Na hii leo Petro Mzigu imenilazimu kufika mpaka Afrika ya Kusini, ndani ya jiji la Johannesburg, eneo linaloitwa Rustenburg. Hapa ndipo ambapo Yanga wamefika kwa ajili ya kuweka makazi yao, lakini vile vile ni katika eneo hili hili ndipo ambapo Yanga watacheza mchezo wao wa marejeano siku ya hapo kesho dhidi ya Marumo Gallants. Kipekee kabisa nimepata nafasi ya kukutana na mjumbe ndani ya klabu ya soka ya Yanga, Munira Selemani, ili kuweza kwa ajili ya kuzungumza mambo kadha wa kadha kwa uchache tu kuelekea mchezo wa kesho, lakini vile vile kuhusiana na safari yao kwa ujumla katika kombe la shirikisho. Bwana kaka, tuko vizuri?
Tuko vizuri alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Pole na baridi, nyuzi joto inaweza ikawa 13 hivi eh?
13, 14, kwa kweli kuna baridi baridi kidogo. Na ndio naona tumejipigilia makoti hivi, lakini tunamshukuru Mungu tuko sawa.
Mkikaa na wachezaji hali kama hii wanaizungumziaje hasa? Ikizingatiwa kwamba tumetoka eneo la joto zaidi Dar es Salaam.
Ndio maana halisi ya sisi kuja hapa mapema ili kuzoea mazingira ya hali ya hewa ya hapa na ili wasaidie wachezaji kwa ajili ya mchezo unaokuja. Mfano kama jana walitrain ilikuwa baridi zaidi ya hii. Bado pia kulikuwa na mvua inanyesha. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri ya kujaribu kudetermine kesho inaweza ikawaje. Lakini pia kama unavyojua, unajua kucheza mpira kwenye baridi tofauti na kucheza kwenye joto. Kwa sababu mchezaji anacheza kwenye baridi hachoki kama anavyokuwa kwenye joto. Kwa kama unaweza kusurvive kwenye joto kucheza mpira, maanake kwenye baridi unaweza pia ukacheza kwa sababu huchoki, unakuwa bado na ile energy ya kuweza kupambana kupata matokeo.
Naam, vizuri kabisa. Bwana, katika uongozi wenu tunaona tangu mwezi Julai mwaka 2022, baada ya kuingia katika uongozi na hata mwaka haujatimia, lakini kwa kiasi kikubwa timu imeonekana kufanya vizuri pengine na kutimiza hata zaidi ya pale ambapo mliwaahidi wanachama wenu. Katika uongozi tunawaona sana mkiwa pamoja katika matukio mbalimbali. Nini siri ya uongozi kuhusianisha na matokeo ambayo klabu ama timu inayapata kwa hivi sasa?
Kwanza silaha yetu kubwa sisi kama viongozi ni umoja. Na huu umoja hauanzii kwa viongozi, umeanzia kwa wanachama, mashabiki. Tumekuwa watulivu, tumekuwa wamoja na ni kitu ambacho tumekiimba kila mahali tunapokwenda. Lakini pia sisi tunaamini katika neno wanasema umoja ni nguvu. Ndio maana pia unakuta tunashirikiana kwa kila jambo kuhakikisha tumeyakamilisha haya ambayo tulikuwa tumeyaplan kuyafanya. Ndio maana unaona tukienda sehemu yoyote tunaenda kwa pamoja, tunapeana majukumu kwa namna moja ama nyingine kwa masikilizano na kufuata taratibu zetu ambazo zinatuongoza ambazo tumejiwekea sisi wenyewe. Kwa mkiwa wote na mkiwa pamoja kwa sauti moja na mkiwa na amani, haya mafanikio yanawezekana, yanawezekana kabisa, kwa sababu wengine we lead by example, kwa maana hata wachezaji wanaona namna ambavyo tuko committed, tuko karibu nao na tunashirikiana pamoja. Kwa hiyo inatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kufikia hapa tulipo.
Imekuwa ni ngumu kiasi gani ama imekuwa ni rahisi kiasi gani kufika hapa ambapo timu imefika hivi sasa kutokana na mafanikio ambayo mmeyapata?
Of course sauti, naamini safari ilikuwa ngumu na bado ni ngumu, safari ndefu in terms of kwanza ukiangalia ratiba yetu ilivyo ni ngumu. Mechi zinafatana kwa sababu ya mashindano tunayoshindana yanakaribiana karibiana. Lakini pia financially pia ni ngumu kwa sababu tunatumia gharama kubwa. Unaona kama hoteli kama hii ni hoteli ya nyota 5, ni gharama kubwa sana zinatumika kwa ajili ya kuwaweka hapa viongozi, wachezaji na kwa ujumla crew nzima ya timu iliyokuja hapa. Na unakuta tunakaa siku zaidi ya tatu ya nne, siku tatu nne tano, safari za ndege, wachezaji wanachoka, lakini pia nazo ni gharama. Kwa hiyo ni vigumu kwa kweli. Kama sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kukaa kwa commitment hii tuliyokuwa nayo na kufanikiwa kufika hapa, lakini haikuwa kazi rahisi na bado tuna kazi ngumu sana ya kufanya.
Yaweza pengine kuwa siri, lakini kwa namna nyingine pia inaweza ikawa ni njia nzuri ya kufanya klabu nyingine zikapiga hatua kufika hapa ambapo Yanga wamefika. Huwa mnaongea nini na wachezaji hasa mnapoingia katika mechi muhimu kama hizi?
Mimi na wenzangu Huwa tunakuwa na session zingine baada ya mazoezi ya mwalimu. Mchezaji anaweza ukamtrain vyovyote unavyoweza kumtrain, ukampa facility nzuri za kufanya, lakini kama hayuko vizuri psychologically hayuko tayari, inakuwa ni vigumu sana kufanikiwa au kucheza mpira kwa mazingira rahisi. Mara nyingi tumekuwa karibu sana na wachezaji, tumekuwa marafiki wa wachezaji, imetusaidia kujua wanahitaji nini na ni wapi tutatue tatizo walilonalo na tujaribu kulifix ili iweze kuwa sawa. Hiyo imetujenga na imesaidia pia na inamsaidia mwalimu, kwa sababu wachezaji wakiwa uwanjani wanajua kabisa kuna watu wako nyuma yetu ambao wanajali tunachokifanya, lakini pia wako responsible. Sisi mara nyingi tuna deliver hii message ya wanachama wetu na mashabiki na Watanzania kwa ujumla. Message kwa wachezaji inafika direct, wanajua kabisa kwamba kuna watu nyuma yao wako responsible na kuna watu wanawategemea. Furaha za watu ziko mikononi mwao. Kwa hiyo psychologically na motivation tunayoifanya ndio inawafanya waweze kuperform kwa hali kubwa ili kuweza kupata matokeo.
Tunapozungumzia saikolojia hapa, swala la motisha kwa maana ya bonus linahusika kwa sababu tumesikia hii leo jarida moja la michezo hapa Afrika Kusini linaripoti kwamba wachezaji wa Marumo wamegoma kufanya mazoezi kwa sababu ya bonus, lakini si kwa upande wa Marumo tu. Tumelisikia hili swala la bonus hata katika klabu nyingine mbalimbali katika kipindi cha hivi karibuni. Hili kwenu uongozi huwa nalo linahusika kwa namna moja au nyingine kuwafanya wachezaji kwa vizuri kisaikolojia?
Bonus ni sehemu ya motivation kwa mchezaji. Kwa namna ambavyo ilivyo kikawaida ni kitu ambacho kinajulikana dunia nzima kwamba kuna bonus za mechi, kuna bonus za kila tofauti tofauti. Lakini sisi kuna namna yetu ambayo tumeiweka kwa ajili ya kuwafanya wachezaji wetu wacheze mpira. Wakicheza mpira na wanaweza kufika mbali. Tunawapa message ya kwamba pesa sio kila kitu. Tunawapa message ya kwamba tengenezeni njia na sisi tutawatengenezea mazingira ya kuweza kufika mnapotaka kufika. Huwezi kucheza kwa sababu ya pesa. Unatakiwa ucheze kwanza uonekane ili pesa ikufate, kwa sababu ukishaonyesha uwezo wako ndio unakuta kwenye viwanja vile wamejaa mawakala, wanatafuta wachezaji wa kwenda kucheza sehemu mbalimbali. Wakala anapokuwa uwanjani anamwangalia mchezaji, haangalii kwamba mchezaji huyu alikuwa analipwa bei gani wala anapata bonus kiasi gani. Pale anaangalia uwezo wa yule mchezaji. Sasa kile kinachofuata baada ya hapo, ambao labda tunaitaga kama labda compensation au whatever, hiko ni kitu ambacho kinafuata kulingana na value ulioionyesha wewe uwanjani. Sio zile invoice au salary slip zako zinapokuwa zinasoma, hapana. Ni performance yako na commitment yako kwa timu unaokuwa umeichezea na mafanikio uliyoipa. Ukitizama vijana wetu asilimia kubwa sana ni wadogo, wanataka kwenda mbali, lakini wametengeneza historia na wametengeneza kitu kwenye CV zao kwamba wameweza kuwezesha timu ya Yanga kufika nusu fainali ambao hawakuwahi kufanya watu waliocheza pale kabla ya wao. Kwa hiyo imewajenga na imewapa motivation kubwa. Lakini behind the back pia sisi kama viongozi tunazijua njia nyingi sana za kumfanya mtu awe comfortable akiwa katika maeneo yake ya kazi.
Kombe la shirikisho, swali langu la mwisho kwako, ni moja kati ya makombe ambayo yamekuwa yanatoa washindi ama wanafainali ama timu ambazo zinafanya vizuri zimekuwa hazina tunaweza tukasema consistency ama mwendelezo mzuri. Ukiangalia wanafainali wa mwaka jana, safari hii hawakuwepo kabisa katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Yanga kwa hatua mliopiga mpaka hivi sasa, kama viongozi mna mipango ambayo inaendelea kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna mwendelezo bora hata kwa msimu ujao na misimu mingine inayofuata?
Ni kweli, naweza kukubaliana na wewe kwamba mara nyingi timu inapofanya vizuri ikafika fainali au mpaka kuchukua ubingwa, season inayofuata mara nyingi huwa ina struggle na unakuta inatolewa mapema. Lakini hii nilikuambia mwanzo, nikakwambia kwamba tunatumia resources nyingi sana kujaribu kuyafikia haya mafanikio. Kwa hiyo lazima viongozi muwe mmejipanga kukabiliana na matokeo baada ya nyinyi kumaliza hiyo tournament, kwa sababu kama hamjakuwa organized vizuri na hamjakuwa committed vizuri katika safari yetu hii ya kufanya mabadiliko ya mpira, especially katika nchi yetu, tumeenda sambamba na vitu vingi. Kwa mfano, tumeenda kubadilisha muundo wa klabu, ambao uko kwenye progress, lakini muundo wa klabu bahati nzuri tumeubadilisha wakati huo tukiwa tunapata matokeo. Kwa hiyo tunaenda kubadilika kulingana, lakini tutaichukua kama somo sisi kama viongozi kwamba tunaweza kuwa tofauti na wengine, kwamba tukawa ni mfano wa kuiga. Kwa kama ambavyo unavyojua kuna waliosema sisi tutaishia raundi ya kwanza, tutaishia kwenye makundi, tutaishia robo, and we are keep going, tunaishia sijui, na kuna wengine wamesema tutafungwa hata hiyo nusu finali, lakini sisi determination yetu ni kwamba tunaweza kumaliza mashindano haya tukiwa mabingwa na tukaweka historia. Hayo yatakayofuata baada ya hapo, nafikiri tutaendeleza pale ambapo tumemaliza kwa kufanya zaidi, kwa sababu msimu unaokuja hatutakuwa tena kwenye Confederation, tutakuwa tunacheza Champions League, lakini tumeweka malengo ya hiyo Champions League pia kufika mbali. Hiyo ni statement nakupa na ifike tena.
Okay, kwamba
Tumeweka malengo ya Champions League next season, Mwenyezi Mungu atupe uhai, pia tutafika mbali.
Mbali yenu ni ipi?
Mbali yetu ni pale yanapoishia mashindano, ndio mbali yetu.
Kwa maana ya finali.
Yes, tunaweza kufika mbali.
Kwa Yanga na malengo ya finali ya Champions League mwaka.
Yes, tuna kikosi kikubwa. Sisi hata ukiangalia tunavyocheza mechi, mwalimu anaweza akapanga timu. Yaani hatukubali kama tumefungwa mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo tuna hiyo determination na strength ya kuweza kubadilisha matokeo kwa muda wowote. Na ndio maana ukiangalia hata takwimu zetu sisi kwa hii Confederation Cup, kama timu zote zikipangwa kwenye statistics zilizo sawa, sisi ndio tunaongoza kwenye takwimu kwamba tumekuwa ni timu bora. Lakini watu hawataki kulisema hilo. Ukiliangalia takwimu za timu zote, vile vitu ambavyo tumefanya, tuko timu bora, unajua. Sasa ukiwa timu bora manake tunaenda kufanya baada ya kumaliza mashindano, ligi tumeshamaliza, tumekuwa mabingwa, tunaenda kuongeza nguvu, kuongeza wachezaji wa quality kubwa, kufanya usajili mzuri kwa kila aina, nani idara tofauti tofauti, manake tutakuwa na squad nzuri msimu ujao kuliko hii tuliokuwa nayo sasa hivi.
Ligi tayari, kombe la Azam Sports Federation Cup, hapa kuna kombe la shirikisho Afrika. Treble inawezekana?
Posi, yani inawezekana kabisa. Yani sio tu inawezekana, asilimia 95.
Asilimia?
95. Yes, nakwambia.
Okay.
Yeah, nakwambia asilimia 95.
Huku nusu finali, kule nusu
Yeah, huku nusu finali, kule nusu finali. Hapa tuko mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Kule tunaenda kushinda, lazima tutashinda, tutaenda finali.
Okay.
Tutachukua sio treble, tutachukua na lile ukiunganisha na lile la ngao ya jamii tulochukua ni matano, ni manne. Yeah. Hatuachi kitu msimu huu.
Bwana, huyo ni Munir Selemani ambaye tumekuwa tukizungumza kuhusiana na yale ambayo yanaihusu klabu ya Yanga. Lakini endelea kukaa na PMTV, kila linaloendelea kutokea hapa ndani ya ardhi ya Afrika ya Kusini utakuwa unalipata vyema kabisa. Mimi ni Petro Mzigu, asante.